Na tukija kwenye matumizi mabaya, hapo tunamhusisha dereva katika matumizi mabaya. Huenda tukawa tunatumia na tusijue ndo matumizi mabaya. Hayo matumizi mabaya yamekaaje kwa upande wa dereva?
Matumizi mabaya kwa upande wa dereva hapa tunazungumzia wakati anashuka downhills, mostly yanakuwaga sana sana kwenye kushuka downhills. Kwa sababu tunasema downhills pale tunakuwa na mseleleko mkubwa. Kwa hiyo the higher the acceleration ndo the higher the speed ya tairi itavyokuwa kubwa.
Inavyokuwa inaenda.
Ehe. Kwa hiyo sasa dereva akiwa na matumizi mabaya ya brake pale ataharibu. Kwa nini? Ukiwa kwenye acceleration kinachokuwa kinaongezeka ni speed ya gurudumu, si ndio?
Ndio.
Na tunajua kwenye gurudumu pale kuna vitu vitatu, sawa? Kuna brake shoe ambayo inakuwa na brake lining alafu gurudumu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unavyokuwa unafanya matumizi ya breki za ovyo, hili gurudumu unalibana, unajaribu kulibana gurudumu kila wakati kwenye high speed, sawa? Kwa hiyo ile brake lining inaenda ikiisha, inaenda ikilika wakati mpaka inafika hatua sasa ile brake lining inakuwa imeisha moja kwa moja.
Inalika, ikilika mpaka
Kwa hiyo inabakia chuma ya gurudumu na chuma ya brake shoe. Hapo katikati kinachotokea ni friction ambayo inaweza ikaleta hadi sparkles, moto.
ambayo itapelekea moto. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo dereva anatakiwa azingatie akiwa kwenye mteremko mkubwa, asione kimbilio la kwanza ni brake za mara kwa mara, kana kwamba au anatakiwa
No, brake ni muhimu, lakini anatakiwa a maintain matumizi mazuri, kwa sababu dereva anaweza akawa ni mjuzi au amekuwa dereva kwa muda mrefu, lakini hajakuwa akiwa kwenye ruti ambayo inahusisha kushuka downhill, sawa.
milima.
Kwa hiyo hapo inabidi tena dereva afanye marudio, aangalie mafunzo tena wakati wa kushuka downhill na matumizi yake ya breki yanakuwaje.
Welcome to Samol Automotives.